Hujambo, mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji Nsarafi Nairobi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel1, at Ben K Chumba na vilevile at Sarafin_Robi.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameiagiza idara ya upelelezi wa jinai kufunga faili ya uchunguzi dhidi ya aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i na wakili wake Dunstan Omari.
Kulingana na Haji, ushahidi uliowasilishwa na maafisa wa uchunguzi hauna sababu za kutosha kumfungulia mashtaka waziri huyo wa zamani. Imekuwa afueni kwa aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i na wakili wake Dunstan Omari baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuiagiza idara ya upelelezi wa jinai kufunga faili ya uchunguzi dhidi ya wawili hao bila kuwahitaji polisi kuchukua hatua nyingine zozote. Kauli ya kufanya uchunguzi huu ilifuatia madai ya kuvamiwa kwa makazi ya Matiang'i mnamo tarehe 9 Februari mwaka huu. Kulikuwa na mipango ya kumfungulia waziri huyo wa zamani mashtaka ya kushiriki njama za kutenda uhalifu na pia kuchapisha habari za kupotosha. Kwa mujibu wa taarifa kwa wanahabari iliyotiwa saini na kaimu mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliye pia mkuu wa wafanyikazi wa ofisi hiyo Lilian Obuo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji anasema baada ya kutizama kwa undani amepata kwamba ushahidi uliowasilishwa mbele yake hautoshi kuendeleza mashtaka dhidi ya Matiang'i na wakili wake Dunstan Omari. Matiang'i alikuwa amejiwasilisha mbele ya DCI mnamo tarehe 7 mwezi huu wa Machi ili kuhojiwa. Matiang'i aliwahi kushikilia nyadhifa za waziri wa teknolojia ya habari, yani ICT, elimu na pia usalama wa kitaifa chini ya utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta.